Masomo haya ambayo yana mada inayosema wakati wa kutembelewa na Bwana, the time of visitation, muda wa majilio kwa wanadamu. Kwa soko la Mangulwa umekuja. Kwa atakayesikia neno la Mungu huyo ataokolewa, kwa atakayelipuuzia neno hilo hilo litamhukumu. Na hivyo ninatangaza kwamba kila mtu ambaye ana nafasi ya kusikia na aje asikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mtu mmoja ameuliza swali, na swali lililoulizwa katika siku ya leo anasema, sasa kama Hawa ndiye aliyekula tunda na si tunasema kwamba dhambi ililetwa na shetani, na hapa tunasikia kwamba Hawa ndiye aliyekula tunda, inakuwaje sasa shetani awe ndiye aliyeleta dhambi na sio Hawa aliyekubali kula hilo tunda? Mungu ameeleza katika Biblia kwamba tukimbie moto wa milele, tuikimbie dhambi na moto wa milele ambao wamewekewa shetani na malaika zake. Kama moto wa milele umewekwa kwa shetani na malaika zake, mwanadamu ambaye atakubali kumfuata shetani, huyo atakuwa amesababishwa na shetani kutenda hiyo dhambi, kwa sababu hata Hawa asingelitenda ile dhambi kama hakushauriwa. Tunachozungumzia sisi ni nani aliyemwasisi wa dhambi. Sasa mwanadamu anapotenda dhambi ameshawishiwa na shetani. Labda utaniuliza, huyu shetani alikuwa ni nani hasa? Ninajibu swali hili kwa njia hii. Shetani alikuwa ni malaika aliyeumbwa, aliyekuwa mkubwa kuliko malaika wote mbinguni. Kwa maana Mungu alipoumba mbingu na nchi hakuanza kuwaumba wanadamu. Wanadamu walikuja kuumbwa baadaye, ila Mungu aliumba malaika katika ngazi kuu tatu. Aliumba malaika waliokuwa na mabawa sita, waliokuwa wanaitwa makerubi, ambao kazi yao ilikuwa ni kutembea na kiti cha enzi cha Mungu kilichokuwa na magurudumu. Na ndio maana popote utakaposoma Biblia, mahali ambako Mungu aliwatembelea wanadamu, kwa kitabu cha Ezekieli pamoja na kitabu cha Isaya, hata ukisoma kitabu cha Ezekieli mwanzoni utaona Mungu anatembea na makerubi ambao wana mabawa sita na gari ambalo wanaliendesha lina magurudumu ya moto. Na hao makerubi ni malaika wenye nguvu ambao wakati wote wanakaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Na hao makerubi ninaowazungumzia, miongoni mwao ndipo alipokuwepo kerubi mkubwa, na alikuwa kiongozi wa malaika wote kule mbinguni, alikuwa ni kerubi afunikaye. Lakini pia Mungu aliumba kundi lingine la malaika, nao walikuwa na mabawa sita ambao walikuwa wanaitwa maserafi. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 6 utaona kuanzia fungu la kwanza mpaka la 6, na walikuwa wakimsifu Mungu. Na unaposoma kitabu cha Isaya sura ya 6 utaona Isaya anasema wakati ule wa mfalme Uzia, Isaya alipata maono na akaona hawa maserafi wakiwa na mabawa sita, na hayo mabawa sita walipewa kama ifuatavyo: mabawa mawili kwa ajili ya kuruka, mabawa mawili kwa ajili ya kufunika nyuso zao wakati wanapomwona Mungu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu mno, huwezi ukamwangalia kwa uso. Ndio maana malaika wanafumba macho yao kwa mabawa. Na ndio maana unaweza ukaona watu wengi wanapofikia kuomba, unaweza ukasikia mtu anakuambia tufumbe macho tuombe, kwa sababu hata wale malaika ambao ni wataalamu wa kuomba waliowekwa kule mbinguni, wanapoomba wanafunika nyuso zao kwa mabawa. Lakini mabawa mengine walipewa mabawa mawili ambayo waliyatumia kufunika miguu yao. Maana yake ni nini? Hao walikuwa ni waombaji, walikuwa wanafanya ibada mbele za Mungu. Hivyo tunapokwenda mbele za Mungu lazima tuwe na heshima. Ndio maana hata unaweza ukaona katika nchi za heshima, mtu anapokwenda kwa mfalme au rais wa nchi hawezi kumtazama machoni, anainama na kuyashusha macho yake chini. Nisomee katika kitabu cha Isaya sura ya 6, lile fungu lililoko pale ni fungu la pili, la tatu, la nne na la tano. Tutaona hawa maserafi waliopewa mabawa sita.
Na mabawa haya wanatumia kufunika nyuso zao kama heshima na unyenyekevu mbele za Mungu. Na ndio maana hata sisi tunapoomba tunafunika macho. Kama malaika wanafumba macho, wewe utafumbua. Lakini mabawa mengine mawili walipewa kwa ajili ya kufunika miguu. Hii ni hatari sana kwa dada zetu siku za leo, wanakwenda kanisani wakiwa wamevaa mini skirt, wakati malaika wanapomwomba Mungu wanafunika miguu yao kwa mabawa, alafu wewe unakwenda mapaja yote yako nje, unakwenda kuonyesha nguo kanisani. Mungu anachukizwa. Ndio maana ameweka oda ya malaika ambao wanapokuwa wakifanya kazi zao mambo yao yako sawa. Karibu msomaji.
Isaya sura ya 6 mstari wa 2, neno la Bwana linasema, juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Ndiyo. Hebu anza fungu la kwanza.
Fungu la kwanza. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi
Isaya anapata maono, anamwona Bwana akiwa kwenye kiti cha enzi. Soma.
kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikalijaza hekalu.
Kiti hicho kilikuwa kiko juu sana, na pindo ya vazi yake ikajaza hekalu. Endelea msomaji.
Juu yake walisimama maserafi,
Juu yake katika hicho kiti cha enzi walisimama maserafi.
kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Hao maserafi ni malaika wakubwa wenye nguvu, kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Kwa mawili alifunika uso wake,
Kwa mawili wakati walipokuwa wakimwomba Mungu walifunika uso,
na kwa mawili alifunika miguu yake,
mabawa mawili yalifunika miguu,
na kwa mawili aliruka.
mabawa mawili ilikuwa kwa ajili ya kuruka. Hebu niambie, hao maserafi walikuwa wakifanya nini? Endelea.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema,
Hao maserafi wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema,
Mtakatifu, mtakatifu
mtakatifu, mtakatifu.
ni Bwana wa majeshi.
Walikuwa kwenye ibada. Sasa wewe leo unaenda kwenye ibada, unamwomba Mungu macho yako unamwomba Mungu miguu yote iko nje, umevaa miniskirt, wakati malaika wanafumba macho yao kwa mabawa. Lakini haitoshi, pamoja na kufumba macho yao kwa mabawa, wanafunika miguu yao, ndipo wanamuita Bwana. Utamuitaje Bwana mtakatifu wakati umevaa miniskirt ambayo hata unapokaa hapo unaanza kuinyoosha? Sasa unaanza kuivuta ya nini? Si uiachie. Unaenda kanisani ukiwa unaleta aibu. Lazima tunapokwenda kanisani tuhakikishe tumekwenda tukiwa tumevaa vizuri. Kwa nini hao malaika wanafunika nyuso zao? Ili wasiweze kupoteza mawasiliano yao na Mungu. Unaweza ukamwona mtu amepita, unasema ili gauni ni zuri wakati uko kwenye maombi, lakini unapokuwa umefumba macho, connection yako iko wewe na Mungu, unawasiliana moja kwa moja na Mungu. Huwezi ukaona chochote kikaingilia mawasiliano yako na Mungu. Ndio maana Yesu anaposema unapoomba jifungie katika chumba chako cha siri, uombe wewe na Mungu akuonaye sirini atakujaza. Lakini hawa angalia, ni malaika wanasema mtakatifu, mtakatifu. Endelea msomaji.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake, na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake.
Naam. Sasa ngoja nikuambie, walipokuwa wakiomba kwa heshima, anasema tetemeko likatikisa misingi ya patakatifu pa mbinguni. Yaani malaika wanapoomba, na ndio maana Mungu anasema tunapokuwa tunaomba hapa duniani kwa kumaanisha maombi yetu yakiungana na malaika kule mbinguni, tunatikisa shetani anakimbia. Hebu soma msomaji.
Nayo nyumba ikajaa moshi.
Ile nyumba ikajawa moshi. Moshi ni ishara ya maombi. Moshi ni ishara wakati ambapo makuhani walipokuwa wanaweka ubani kwenye chetezo, ule moshi ulipokuwa unapanda, ulikuwa ukipanda na maombi. Na hivyo malaika walipokuwa wanaomba, ishara ya moshi kujaa katika hekalu la mbinguni ni ishara ya Mungu kukubali maombi ya waombaji. Na ndio maana hata Kaini na Habili walipotoa sadaka yao, Mungu aliukubali moshi wa sadaka ya Habili Lakini akakataa moshi wa sadaka ya Kaini. Kwa hiyo Mungu anapoona maombi yako yameungana na malaika mbinguni, kuna kinachotokea. Endelea msomaji.
Ndipo niliposema,
Ndipo Isaya akasema, ole wangu mimi.
ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
Ehe, mimi mwanadamu ni mtu mwenye midomo michafu na nimemwona Bwana.
nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
Anasema nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Ngoja nikwambie, hata ukisimama hapo, siku hizi midomo ya watu imejaa uchafu. Mtu akijikwaa anatukana, mtu akipata pesa anatukana, mtu akipata hasara anatukana, kila kitu anachokipata. Sema ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Angalieni vijana, ukikuta wamekaa vijana 10, 20, hauwezi ukasikia wanamtukuza Mungu. Ni matusi tena ya nguoni yanatoka hapo. Ukifanikiwa unatukana, ukikosea unatukana. Hii ni ishara ngumu kwa wanadamu, na ndio maana anasema tu ni wakati wa majilio. Bwana anapokuja kuzungumza neno lake watu waelewe, si wakati wa kutukana. Endelea msomaji. Isaya anasema mimi mwenyewe midomo yangu ni michafu, mimi ninayesimama mbele yenu, lakini anasema hata ninaoishi nao midomo yao ni michafu. Sasa ninafanya nini? Hebu soma msomaji.
na macho yangu yamwona Mfalme,
Na macho yangu yamemwona mfalme.
Bwana wa majeshi.
Ehe.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia.
Kisha unapofikia hatua ya kuungama, anasema wale malaika waombaji, yule serafi mmoja akaruka akachukua mkaa wa moto, moto wa mbinguni, akaenda kugusa ulimi wa Isaya. Huwezi maombi yako kukubalika kama haujashirikiana na malaika na ukakiri kwamba wewe ni mwovu, ili malaika achukue kaa la moto auguse ulimi wako, uache kusema uongo, ndipo utakaposalimika. Hebu rudia hapo msomaji.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Ndiyo. Naam. Madhabahu ya Mungu.
Akanigusa kinywa changu kwa kahi.
Kama haujafanya toba kama Isaya alivyosema, ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, nami mdomo wangu ni mchafu. Ndipo malaika anakwenda kwenye madhabahu ya Mungu, anachukua mkaa, anakuja kugusa ulimi wako, ndipo utapata fursa sasa ya kuendelea kuongea vitu vitakatifu, ndipo utapata fursa ya kuomba maombi yanayokubalika kwa Mungu. Hii ni formula ambaye inapatikana katika kitabu cha Isaya sura ya 6. Usihangaike kuomba kama wewe unatenda maovu. Usihangaike kuomba kama midomo yako bado inafanya matusi. Ni wakati wa kutubu dhambi yako ili kwamba malaika aweze kugusa ulimi wako, maombi yako yakubalike. Unajibu swali la mtu aliyeuliza jana kutokana na somo langu. Sasa tutasemaje kwamba shetani ndiye aliyeleta dhambi duniani wakati Hawa ndiye aliyekula tunda? Kwa hiyo si ni Hawa ndiye aliyetenda dhambi? Tunamtafuta muasisi wa dhambi ni nani? Na tunapomtafuta muasisi wa dhambi ndio imenipelekea kuanza kumjua shetani ni nani, alikuwa nani. Na ndio maana nikawaambia shetani alikuwa malaika mkuu wa malaika wote ambao waliumbwa na Mungu. Na Mungu alipoumba dunia, nilianza kusema aliumba aina tatu za malaika. Malaika wa kwanza ndio nimesema walikuwa wanaitwa makerubi, waliokuwa wakitembea na gari ya Mungu, nao walikuwa na mabawa 6. Lakini kazi ya malaika hawa makerubi na kazi ya maserafi ni tofauti. Hawa makerubi wanaitwa ni malaika wafunikao. Walipewa mabawa mawili kwa ajili ya kufunika miguu kama kawaida, lakini walipewa mabawa mawili kwa ajili ya kufunika kiti cha enzi cha Mungu. Lakini maserafi walipewa mabawa mawili kwa ajili ya kufunika miguu, lakini wakapewa mabawa mawili kwa ajili ya kufunika macho wakati wanaomba. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akitembea popote, alikuwa akitembea na hawa makerubi. Lakini alipokuwa kwenye hekalu la mbinguni, hawa maserafi kazi yao ilikuwa ni kuomba. Kwa hiyo wote walikuwa na sifa, ni malaika wakubwa na wote ni malaika wenye vyeo, na wote walikuwa Ni malaika wenye mabawa sita. Katika rank za hawa malaika, bosi wao mkubwa alikuwa anaitwa Lucifer. Maana ya Lucifer ni nyota ya asubuhi. Aliumbwa katika uzuri wa ajabu sana. Ezekiel sura 28 fungu la 15 anamtaja huyu Lucifer ambaye baadaye alikuja kuitwa Shetani. Anasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Mungu aliumba malaika wake wakamilifu na kuwaweka chini ya mamlaka yake ya upendo. Viumbe wote walikuwa na amani kabisa mbinguni, palikuwa ni makao ya amani. Aliwaumba pia makerubi kama nilivyokwisha kueleza, kama watumishi wake wakamilifu katika ikulu ya mbinguni, mbele ya kiti chake cha enzi. Na miongoni mwa makerubi mmoja wao alikuwa mkuu wa malaika wote aliyekuwa anaitwa Lucifer. Lucifer aliumbwa kwa namna ya pekee sana. Lucifer hakuumbwa kama wanadamu, hakuumbwa kwa udongo. Neno la Mungu linaeleza vizuri sana. Aliumbwa tofauti kabisa na akapewa cheo kikubwa. Unaposoma Ezekiel sura 28 fungu la 17, neno la Mungu linasema moyo wa Lucifer uliinuka kwa sababu ya uzuri wake. Anasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Uzuri wa Lucifer ulikuwa haupimiki. Kwa nini ulikuwa haupimiki? Nisikilize vizuri hapa. Ezekiel sura 28 fungu la 13 mpaka 14 inaelezea jinsi ambavyo shetani aliumbwa wakati huo akiwa anaitwa Lucifer. Aliumbwa, anaambiwa ulikuwa ndani ya bustani ya Eden, bustani ya Mungu. Wewe ulipewa kila jiwe la thamani lilikufunika. Akiki ni aina ya madini. Yakuti manjano aliumbwa pia kwamba yakuti manjano ni aina ya madini. Aliumbwa pia kwa almasi. Aliumbwa pia kwa madini yanaitwa zabarajad. Aliumbwa pia kwa madini yanaitwa shoham. Yote yameandikwa katika Ezekiel 28:13. Ukiwa na simu yako angalia. Aliumbwa pia na madini yanaitwa yaspi. Aliumbwa na yakuti samari. Aliumbwa na zumaridi. Aliumbwa na madini yanaitwa baharaman. Lakini pia aliumbwa na madini yanaitwa dhahabu. Kwa hiyo alikuwa ni mzuri kuliko kiumbe mwingine yeyote aliyewahi kuumbwa. Huyu ambaye tunamsema siku ya leo aliyekuwa anaitwa Lucifer, baadaye akaja kuitwa Shetani. Aliumbwa kwa namna nyingine. Wanasema ukisoma vizuri katika kitabu hiki cha Ezekiel sura 28 katika Biblia yako, anasema aliwekewa mziki ndani yake. Achilia mbali leo watu wanaenda shule ya mziki kusomea, lakini huyu Lucifer ambaye aliumbwa kama mwimbaji katika ikulu ya mbinguni aliwekewa mziki ndani yake. Na ndio maana toka alipoasi akawa shetani, amewateka wanamziki wote wa dunia hii. Mfano, unaweza ukaangalia kuna baadhi ya nyimbo zimepigwa na wasanii wa Tanzania. Mfano, anapiga wimbo ambao kwa kweli maudhui yake ni mabaya. Anauliza, unapotaka kudeki nionyeshe unadeki vipi? Kweli huo nao ni wimbo wa kusikiliza? Unamfundisha nini mtoto wako wa kike? Unatakiwa uangalie. Anasema unapotaka mtoto wa kike anapotaka kuchota maji kisimani anachotaje? Matusi ambayo hayafai. Na hayo ndio yamejaa kwenye simu za watoto wetu. Wanapokuwa wanatembea hawamtukuzi Mungu, wanaimba matusi, matusi, matusi. Ukipanda kwenye gari wameweka hizo nyimbo, wanacheza wako uchi, afu ndio watu wanafurahia. Dunia imefika mbali, wakati ambapo tunatakiwa tuangalie sana kitu ambacho Mungu anatakiwa kutusaidia. Yeye alikuwa ni mtaalamu wa mziki. Ukitaka kuamini, nenda kaangalie Ezekiel sura ya 28 fungu la 13 na 14. Anasema kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Aliwekewa kinanda mwilini ambacho kilikuwa kina sauti 12. Leo hii tu ukisikia muziki wenye sauti 4, hata wakienda studio wanahangaika na sauti 4. Lucifer huyu aliumbwa na sauti 12. Hakuna mwanadamu ambaye ameshafikia viwango hivi. Na aliumbwa kwa ajili ya kutumbuiza mbinguni. Akaona kwamba haifai, Akaamua kuasi, na sasa anawatafuta wanadamu aasi nao. Kwa sababu hiyo aliumbwa kwa madini, lakini aliumbwa na muziki ndani yake. Alafu anaposimama mbele ya kiti cha enzi, utukufu wa Mungu unapomulika mwili wake uliofunikwa kwa mavazi ya madini, dhahabu, almasi, shohamu na mingine yote, mnururisho wa ule mwanga unaotoka kwa Mungu unapompiga Lusifa pale mbinguni akiwa anaimba, unasababisha mandhari ya mbinguni inakuwa nzuri. Shetani akajiona ni mzuri, akaamua kumpindua Mungu wake aliyemuumba, na hapo ndipo alipobadilishwa jina na kuitwa Shetani. Ezekieli sura ya 28, nenda kaisome vizuri nyumbani kwako. Anasema Ezekieli sura 28 fungu la 16, anasema kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Anamzungumzia huyu malaika Mungu aliyemuumba akiwa mzuri sana, alafu kwa ajili ya uzuri wake akaanza kujichuuza. Unajua, Biblia inapoandika uchuuzi, ukisoma Biblia ya Kiingereza imeandika neno merchandise, maana yake ni biashara ya kujitembeza. Kwa hiyo alikuwa akijitembeza kwa malaika wengine, akijionyesha alivyo mzuri, alafu alipokuwa anamwambia wewe ni mzuri, wakamjaza udhalimu. Hali kadhalika hata mabinti zetu tulio nao wanafika mahali wanadanganywa, wakipita wakisikia vijana wanapiga mluzi, anajiona ni mzuri, anakwenda kuvua gauni, anakwenda kuvaa suruali utadhani ni socks, ili atembee njiani vifijo viendelee. Haya mambo ni magumu. Achaneni na uovu huu, kwa maana ni muda wa kujiliwa na Bwana. Atawahukumu watu wote ambao wamefuata tabia ya huyu Lusifa. Yeye alikuwa akijitembeza na kujinadi kwa malaika, na ndio maana katika Ezekiel 28:16 anasema kwa wingi wa biashara yako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Anamwambia kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najis, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae. Nilisema Lusifa alikuwa ni kerubi, na sasa hapa anaambiwa ewe kerubi ufunikae, utoke kati ya hayo mawe ya moto. Mungu anamwambia ninakufukuza Lusifa huku mbinguni kwa sababu wewe umeniasi, na akamtupa katika dunia hii tuliyo nayo. Na ndio maana anafika mahali anasema ole wa nchi, ole wa dunia na wanaokaa humo. Baada ya Lusifa kufikia hatua hii, akaanza kuwadanganya malaika, na alivyowadanganya malaika akafanikiwa kupata kati ya theluthi tatu alizoziumba Mungu pale mbinguni, akafanikiwa kuwadanganya malaika theluthi moja, akabaki na theluthi mbili. Na hivyo Lusifa alivyowadanganya, Mungu akaamua sasa kupigana na Lusifa. Na unaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 fungu la 7, neno la Mungu linasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Lusifa anapata malaika wapi? Ni baada ya kuwadanganya malaika wa Mungu wakaungana naye, akaanza kupambana na muumba wake. Hivyo Mungu anapambana na Lusifa na Lusifa anapambana na Mungu. Vita hii ilikuwa ni kubwa, lakini Biblia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 fungu la 7 anasema Lusifa hakushinda hiyo vita, wala mahali pao hapakuonekana tena kule mbinguni, wakafukuzwa mbinguni. Yule joka akatupwa, yule joka mkubwa wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Kwa nini anaitwa Ibilisi? Ibilisi ni lugha ya Kiyunani, maana yake mwovu. Kwa nini anaitwa Shetani? Shetani ni lugha ya Kiyunani, maana yake mpinzani. Kwa nini anaitwa nyoka? Nyoka ni lugha ambayo alivalishwa nyoka baada ya kwenda kumdanganya Hawa. Kwa hiyo anabeba majina matatu. Ndio maana tunazungumza sana, Biblia imeeleza mambo ya mpinga Kristo. Unapompinga Kristo, wewe mwanadamu unakuwa shetani, lakini unapotenda uovu unakuwa ibilisi, unapodanganya unakuwa joka. Kwa hiyo ukibeba hizo sifa unafanana na huyu. Vita ilipigwa pale mbinguni, Anaendelea kusema akatupwa hata nchi. Sikiliza vizuri, yule joka, yule mkubwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake theluthi moja wakatupwa pamoja naye. Hao malaika walivyotoka mbinguni, leo ndio wanaitwa mapepo, leo ndio wanaitwa majini, leo ndio wanaitwa mizimu. Na ndio maana ukikuta mtu yeyote anahangaika, wanajua mbinguni palivyo, wanajua raha ya kule mbinguni ilivyo, na ndio maana wanatudanganya ili tuende pamoja nao. Na ndio maana Biblia inasema moto huu umewekwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Na ndio maana Mungu sasa akaamua kuwaumba wanadamu ili wajaribiwe hapa duniani. Wale watakaokuwa watakatifu wanachukuliwa kwenda kuziba zile nafasi za malaika waliofukuzwa mbinguni. Na sasa shetani hataki mwende mkapate hizo raha za mbinguni, na ndio maana anawapeleka katika uovu, anawapeleka katika kumpinga Kristo, anawapeleka katika kudanganya, ili mambo yenu yasikae sawa. Nisikilize mtu wa Mungu na nisikiliza katika viwanja hivi. Na baadaye sasa kule mbinguni pakawepo amani, lakini duniani hali ikoje? Nenda kasome kitabu cha Ufunuo sura ya 12 ile fungu la 12. Malaika anayetangaza anasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, kwa maana shetani ameondolewa mbinguni. Wa mbinguni wanaambiwa washangilie, hakuna tena fujo huko. Lakini anaendelea kusema, ole wa nchi na bahari, ole wa Mangulwa, ole wa Rombo, ole wa dunia, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu na mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kwa hiyo ana ghadhabu, anataka kuangamiza wanadamu.